Mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kusabahi popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia 106.5 Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hivi sasa ni wasaa wa Kurunzi, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Alhamisi ifikapo majira ya saa 2:30 usiku hadi saa 3:30. Siku ya leo utakuwa nami Damien Mnyikwa na tunakwenda kuangazia masuala ya habari na nipo na Saum Mwalimu, yeye ni afisa programu Baraza la Habari Tanzania. Kwa pamoja tutakwenda kuangalia mwenendo wa vyombo vya habari, sheria zinazovihusu vyombo vya habari na matamko mbalimbali ambayo yametolewa na serikali kuhusu namna ya uendeshaji wa vyombo vya habari. Popote pale ulipo nikusii tuende pamoja hadi tamati, na una nafasi kubwa ya kuweza kuungana nasi kwa namba ya simu 0736 060706. Tuma ujumbe wako mfupi kuuliza swali kulingana na kile ambacho tutakuwa ukisikiliza, lakini baadaye pia tutaweza kuruhusu simu yako kuungana nasi katika mjadala wa siku ya leo. Nikukaribishe Saum Mwalimu katika studio za Mlimani TV.
Nashukuru sana, asante sana, najisikia nyumbani kuwepo hapa.
Habari za majukumu?
Tunashukuru kwa kweli, Mungu anasaidia. Tumekuwa siku ya pili leo ya mfungo, kwa hiyo tunaona Mungu anaendelea kutushushia neema zake.
Kwa hakika, na pana shaka kwamba mnazidi kutuombea na kuliombea taifa kwa ujumla.
Kabisa, kabisa.
Na nikukaribishe, tumeona kwamba kwa siku za hivi karibuni kuna mijadala mingi ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na namna ya uendeshaji wa vyombo vya habari hapa nchini, hasa sheria na namna ya usajili wa vyombo vya habari. Wewe kama afisa programu Baraza la Habari Tanzania, kwanza tuanzie katika baraza hili. Mtanzania ambaye anakutazama hivi sasa na yule ambaye anakusikiliza angependa kufahamu Baraza la Habari Tanzania ni chombo gani na kinafanya kazi gani?
Sawa, asante. Baraza la Habari Tanzania ni taasisi ya ambayo sio ya kiserikali, naweza nikasema kwa lugha rahisi ambayo watu wengi wameizoea, huwa tunaita ni NGO, yani Non-Government Organization, ambayo muundo wake ni imeundwa na waandishi wa habari wenyewe ambao walitamani kuwepo na chombo ambacho kitawasaidia waandishi wa habari wenyewe kujisimamia katika masuala mbalimbali, hususan masuala ya maadili. Kwa hiyo chombo hichi kilianzishwa mwaka 95, lakini kilianza kufanya kazi rasmi mwaka 1997, ambapo mpaka sasa wanachama hasa wa Baraza la Habari ni vyombo vya habari, taasisi mbalimbali za kihabari, ikiwemo vyuo na asasi pia ambazo ni za tofauti tofauti. Kwa hiyo mambo kadhaa yanafanyika katika taasisi hii ya Baraza la Habari, ikiwemo kuhakikisha ya kwamba maadili katika sekta ya habari yanazingatiwa, lakini pia katika kutetea haki za wanahabari katika mifumo tofauti tofauti, ikiwemo mazingira bora ya kisheria.
Naam.
Na zaidi tunaamini kabisa mwandishi wa habari atakapokuwa na mazingira bora, basi jamii itapata taarifa ama itajulishwa, itapewa taarifa zikiwa sahihi na zikiwa tunasema accurate information, kwamba wanapata zile taarifa ambazo wanatakiwa wazipate.
Naam.
Naam.
Na asante sana. Tunaona umetupa maelezo mazuri kabisa kuhusiana na namna ambavyo Baraza la Habari lilianzishwa na linafanya kazi.
Ndiyo.
Umesema ni chombo ambacho sio cha kiserikali. Ni kwa namna gani ambavyo mnahusiana na serikali?
Ndiyo, sio chombo cha Katika shughuli zozote, kwa sababu sisi tumeanzishwa kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima shughuli zozote tunazozifanya kuna mambo lazima tuzingatie miongozo iliyopo ya nchi. Lakini katika kufanya utendaji kazi wetu, serikali wao ndio watunga sheria, serikali wao ndio walezi, serikali wao ndio wanaotoa miongozo. Kwa lolote tunalolifanya lazima serikali inahusika moja kwa moja katika mashauriano, katika kuongoza namna ambavyo sisi tunaendelea kufanya kazi zetu katika masuala ya compliance. Lakini pia pale tunapoona kwamba kuna changamoto kadhaa wa kadhaa, basi tunakaa mezani na serikali, kwa sababu wao ndo watunga sera na ndo watekelezaji, katika kushauriana kwamba namna gani bora basi tasnia ya habari iende.
Asante sana kwa maelezo mazuri.
Naam.
Hali ya upatikanaji wa taarifa kwa Tanzania hivi sasa, ninyi kama baraza ambalo mnajihusisha na habari, Mnaweza mkalieleza kwa namna ipi?
Labda nianze na matumaini. Nianze na matumaini ambayo kwa kipindi cha hivi karibuni kama Watanzania tumekiona na ni nuru ambayo nadhani tuliitamani kwa muda mrefu. Kwa kipindi kirefu kidogo hapo nyuma, vyombo vya habari ama hali ya upatikanaji wa taarifa ilikuwa na mkwamo, na ndio maana nilisema labda nianze na matumaini ambayo tumeyapata kwa kupitia Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo aliyatoa wakati akiapisha maafisa wale wa taasisi mbalimbali, makatibu wakuu pamoja na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali, aliyeyatoa kuonesha kwamba sasa basi vyombo ni wakati ambao taasisi za serikali ama afisa wa serikali wahakikisha basi kusiwe na alitumia neno kuminya kwa uhuru wa habari.
Makatibu wa naam.
Kwa hiyo kile sisi kama Baraza la Habari kilitupa mwanga na kilitupa matumaini kwamba basi kwa kile kipindi kirefu ambacho tulikuwa tumekaa tukiona giza katika sekta ya habari, sasa kuna matumaini. Kwa sababu kwa kipindi cha miaka hivi karibuni kumekuwa na sheria ambazo pamoja na mambo mazuri ambazo sheria hizi zinayo, lakini kumekuwa na mkwamo katika sheria hizi.
Naam.
Na kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiona yale ambayo yameleta mkwamo katika sekta ya habari ndio yakifanyiwa kazi. Kwa hiyo na ndio maana umekuta asasi mbalimbali ikiwemo Baraza la Habari tumekuwa tukifanya uhamasishaji wa kuona basi namna gani serikali inaweza ikaboresha haya ambayo yanaonyesha mkwamo katika sekta ya habari. Lakini niseme tu kwamba tunaona nuru mbele yetu kwa sababu Mheshimiwa Rais ameonyesha nia yake ya kuweka Tanzania ikiwa na haki ya kupata habari, haki ya kujieleza, lakini pia uhuru kwa vyombo vya habari, kwa sababu haki hizo zimeelezwa vizuri katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia sheria. Kwa mfano, tuna sheria ya haki ya kupata taarifa, wanaita Access to Information Act ya mwaka 2016, ilianzishwa mahususi katika kurahisisha basi jamii wakiwemo waandishi wa habari wanapata taarifa katika taasisi za serikali.
Naam. Asante sana.
Naam.
Umetupa maelezo mazuri kuhusiana na sheria kuhusiana na vyombo vya habari, tutakuja kuangalia hapo mbeleni, lakini tuangazie tafsiri halisi ya haki ya upatikanaji wa habari ni ipi, na pengine unaweza ukatupa mipaka ya habari ambazo haki hiyo inazitamka, kwa sababu hivi sasa tumeona kuna mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikitoa taarifa nyingi ambazo wengine wanaziona ni sahihi kutolewa na nyingine sio sahihi.
Sawa. Mm. Mm, mm. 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 Mm, mm. Ndiyo. Mm, mm.
Kwanza tafsiri halisi ya haki ya upatikanaji wa habari ni ipi na mipaka yake ni ipi pia?
Mm, mm. Sawa, nitazungumza kwa sababu unajua hizi haki zote, au unasema hakuna haki ambayo haiwezi kuwa na mipaka. Kwa hiyo na haki yoyote lazima inakuwa na wajibu, inaenda na masuala ya responsibility kwa jamii husika. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, haki ya kupata habari ama haki ya kupata taarifa, sisi Tanzania ipo kwa mujibu wa sheria na ipo kwa mujibu wa kanuni, ipo kwa mujibu wa katiba.
Naam.
Kwa hiyo kama jamii ya Tanzania tukiangalia sasa, kwa sababu tunaongozwa na sheria hii ya haki ya kupata taarifa, haki ya kupata taarifa ama haki ya upatikanaji wa taarifa ni kile kitendo ambacho mwananchi ama jamii anapata uhuru wa kutafuta habari katika taasisi za kiserikali, katika taasisi binafsi kwa mujibu wa sheria, taasisi binafsi zile ambazo zinafanya kazi kwa umma.
Naam.
Kwa hiyo haki hiyo kwa mujibu wa sheria hii ya haki ya kupata taarifa ni ya mwandishi wa habari kama mwananchi, lakini ni kwa wananchi wote.
Naam.
Kwa hiyo wanao uhuru kwa mujibu wa sheria. Kuna katiba lakini kuna sheria ambayo imeruhusu ama imerahisisha upatikanaji wa taarifa, na imetoa kabisa miongozo ni namna gani basi jamii inaweza ikaitumia pale inapohitaji kupata taarifa.
Kupata habari. Naam.
Na pia miongozo hiyo imetoa kwa wale ambao wao ndo wanahusika na utoaji wa taarifa, wao wafanye nini waweze kutoa taarifa na jamii ifanye nini itoe taarifa. Katika hali ya upatikanaji wa taarifa ama hali ya kushare hizi information, ukiacha sheria hii ya Access to Information Act, zipo sheria nyingine ambazo zinatoa miongozo ya upatikanaji wa taarifa. Kwa mfano, sheria ya makosa ya kimtandao.
Naam.
Ile wakati huku tukiruhusiwa kutoa taarifa ama kushare taarifa, Lakini kwa upande wa mitandao pia kuna sheria ambayo imetoka, hizi ni kanuni zimetoka ambazo zinatupa basi mipaka ipi tunapotumia mitandao mwisho wetu ni wapi, tusiende wapi.
Naam.
Sawa, kwa hiyo na nini tufanye? Na inapotokea kwamba umevuka pale ambapo wewe unatakiwa kwenda, ni nini madhara yake? Ama kuna adhabu, ama kuna vifungo. Kwa hiyo zipo sheria ambazo zinatuongoza, lakini ninachoweza tu kusema ni kwamba kuna mwanga katika hali nzima, mazingira mazima ya haki ya kupata taarifa.
Ya upatikanaji wa habari.
Ndio.
Naam, sasa na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia masafa ya FM ya 106.5, unayo nafasi kubwa ya kutueleza au kuuliza swali kuhusiana na mada ya siku ya leo. Tunazungumzia hali ya upatikanaji wa habari hapa nchini. Tuko na Saum Mwalimu, yeye ni afisa programu Baraza la Habari Tanzania. Unaweza kutuambia kwa mtazamo wako unaonaje hali ya upatikanaji wa habari hapa nchini, lakini pia kama kuna changamoto unaweza kutupasha ili tuweze kujadiliana kwa pamoja. Namba ya simu 0736 0607 06. Saum, tuangalie kitu kingine.
Ndio.
Tumeeleza namna ambavyo hali ya upatikanaji wa habari nchini ilivyo na sheria jinsi ambavyo inazungumza. Mnahisi ninyi kama Baraza la Habari Tanzania, na mmesema ni chombo ambacho kinatetea upatikanaji wa habari, wananchi wanazijua hizi haki za kupata habari ipasavyo?
Ndio. Naweza nikasema kwa asilimia ndogo wanafahamu kwamba wanazo haki hizo, kwa sababu kumetokea mara kadhaa wananchi, hususan naweza nikawazungumzia waandishi wa habari ambao kwa kiasi kikubwa ndio tunafanya nao kazi kwa ukaribu, wamekuwa wakipata changamoto kadhaa kadhaa wanapoenda kutafuta taarifa kwa ajili ya kuhabarisha umma, na hususan kama taarifa hiyo inakuwa na, naweza nikaweka kwenye mabano hivi, na mlengo ambayo haufurahishi upande fulani, whether ni wa serikali ama ni wa taasisi binafsi.
Naam.
Anapoenda sasa kuomba kupata taarifa hizo ili auhabarishe umma, kumekuwa na mkwamo.
Naam.
Na kwa sababu waandishi ikiwemo hawafahamu kwamba haki hii ipo kwa mujibu wa sheria, wengi wamekuwa wakiishia kutoendelea tena kupursue ama kutoendelea tena kuifuatilia habari ile, na wengi tumekuwa tukiishia kutoa taarifu umma kwa zile baadhi ya taarifa muhimu. Kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa tukiona taarifa zinazoruka kwenye vyombo vya habari ni zile ambazo kumeitishwa mikutano, kumezinduliwa kitu fulani, ama kumetokea taasisi fulani inataka yenyewe ndio inataka kuhabarisha umma, kujitangaza, ndio tumekuwa tukizisikia.
Kama kujitangaza hivi tuseme.
Lakini inapotokea waandishi wa habari wanataka kufanya uchambuzi, kumekuwa kuna mkwamo, kwa sababu wengi wamekuwa sio wavumilivu wa kusikia yale ambayo sio mazuri. Na hivi karibuni sisi kama baraza tulifanya, naweza nikasema tulifanya, siwezi kuita utafiti kwa sababu tunatambua kanuni za tafiti zilivyo, lakini tulifanya tunaita fact finding, kujaribu tu kuenda mtaani kuona jinsi gani waandishi wa habari kwa siku za hivi karibuni wanapata changamoto katika utafutaji wa taarifa kuweza kuhabarisha umma. Na tuliangalia kwa mfano hususan kwa mwaka wa 2020 mpaka wakati huu, namna gani basi waandishi wa habari nchini waliweza kupata hizo changamoto. Na kwa kweli wameweza kueleza kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi sana, nyingi sana ambazo ilifika kipindi sasa hawajui wamueleze nini mwananchi wa kawaida, kwa sababu huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kujua kipi ni cha ukweli na kipi cha uongo. Dunia inasema hivi, sisi tunasema hivi. Ama hichi wananchi wanaona hivi, lakini kwengine tunaambiwa ni hivi. Kwa hiyo wametoa changamoto nyingi sana, walitoa mifano. Na kwa mara ya kwanza sisi tu katika kufanya kutafuta taarifa hizo, tuliona kwamba waandishi wa habari walifurahishwa na namna ambavyo wanahitaji Tume ya Uchaguzi ya Taifa, namna ambavyo ilisaidia katika kuhakikisha mazingira ya upatikanaji wa taarifa za uchaguzi kwa mujibu wa majibu ambao walitugaia kwamba mazingira ya upatikanaji wa taarifa za uchaguzi yalikuwa rafiki kwa kipindi kilichopita cha uchaguzi uliopita juzi, kwa sababu walisema na tuliona kulikuwa kuna vituo ambavyo Tume ya Uchaguzi iliweka ambapo maafisa husika walikuwa wanaenda katika vituo hivyo na kutoa taarifa mara kwa mara kulingana na kilichokuwa kinaendelea katika vituo mbalimbali vilivyoko katika eneo hilo.
Naam. Kwa kipindi kilichopita kile uchaguzi uliopita. Naam.
Kwa hiyo waandishi wa habari walisema kwa kweli for the first time ama kwa kipindi cha uchaguzi uliopita mazingira ya upatikanaji wa taarifa yalikuwa mazuri ama yalikuwa nafuu kwa waandishi wengi, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo na katika baadhi ya vyama vya siasa, lakini generally walisema kabisa kwamba kwa uchaguzi huu uliopita juzi mazingira ya upatikanaji wa taarifa yalikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri. Yalikuwa ni mazuri. Asante sana.
Kwa hiyo
Kabla hatujaangazia sheria kuhusu vyombo vya habari na uhuru wa vyombo vya habari kwa ujumla hapa nchini, tuangazie ushirikiano wenu na waandishi wa habari.
ndio.
Kuna changamoto zinakuwa zikijitokeza, baadhi ya waandishi wa habari wanakuwa wakiwa na dukuduku namna ambavyo ninyi mnashirikiana. Ninyi ni chombo cha kutetea waandishi wa habari, lakini wakati mwingine waandishi wa habari wanaona kwamba kuna baadhi ya sehemu ambayo mnakuwa hamshirikiani ipasavyo kutetea zile haki za waandishi wa habari. Hilo unalisemeaje kwa upande wako?
Nachoweza kusema ni kwamba baraza, sijui niiwekeje, lakini halifanyi kazi moja kwa moja na mwandishi mmoja mmoja. Wanachama wa baraza ni taasisi za kihabari, kwa maana ya kwamba TV Mlimani ni mwanachama wa baraza la habari.
Naam. Wa Baraza la Habari, naam.
Kwa hiyo lolote linalomhusu mwandishi wa Mlimani basi linahusika moja kwa moja na baraza la habari.
Mlimani, ndio.
Kwa hiyo kuna wakati interventions ama zinafanyika endapo mwandishi anapata changamoto katika ngazi ya taasisi na zinamfikia mwandishi bila kufahamu kwamba labda hichi kilichofanyika na ama kutatuliwa kwa namna hii kimefanywa na baraza, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana ama tulikuwa tukifanya kazi na taasisi moja kwa moja na wana impact yake sasa inashuka moja kwa moja chini.
Naam. Na taasisi.
Lakini pia tunafanya kazi na waandishi, wakati mwingine waandishi mmoja mmoja. Inapotokea kwa mfano labda kuna mafunzo, siwezi nikampigia Damian Mnyikwa, lazima nipigie aidha mhariri mtendaji wa chombo chake, afu yeye ndo atasema kwamba kwa mafunzo haya Damian ndo atahudhuria, ama kwa hichi fulani ndo atahudhuria.
Naam.
Lakini wewe unapewa taarifa, lakini sisi tunaenda moja kwa moja kwa chombo chako. Na inapotokea sasa vyombo vya habari vimepata changamoto ya aina yoyote ama za aina tofauti tofauti ambazo ziko katika mandate ya baraza, basi baraza limekuwa likifanya kazi kwa karibu sana na vyombo ama taasisi za kihabari moja kwa moja.
Sawa sana. Tuangazie uhuru wa vyombo vya habari kwa mtazamo wenu kama Baraza la Habari Tanzania hivi sasa, uhuru wa vyombo vya habari Tanzania ukoje?
Kama vile ambavyo tulianza kuzungumza awali kwenye kuhusiana na haki ya upatikanaji wa taarifa, naomba nirudie pia na hali ya matumaini ambayo kama nchi tunayo. At least kwa namna ambavyo sisi Baraza la Habari tunafanya kazi, tumeona kuna nuru ambayo imejitokeza hivi karibuni, na hata ukiangalia katika mazungumzo tu ya kawaida imekuwa ni sijui niseme ni rahisi ama imekuwa ni sasa watu mnaweza mkazungumza hata vile vitu ambavyo kwa kipindi fulani tulikuwa hatuwezi kuzungumza, na ndio maana nasema kuna matumaini. Lakini bado matumaini haya yanaendelea kuwekwa kwenye mabano kwa sababu zipo sheria ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa vipengele vile ambavyo vinaonekana vina mkwamo ndio vimekuwa vikitumika. Kwa hiyo bado tunaamini kama vipengele hivi vyenye mkwamo vitaendelea kuwepo katika hizi sheria, basi uhuru huu ambao umetupa matumaini utaendelea kuwa mashakani mpaka pale vitakavyobadilishwa. Lakini naweza nikasema tu sheria zipo, zina yale mazuri ya kuongoza uhuru wa vyombo vya habari, lakini vingi ambavyo vina mazuri katika vyombo vya habari vimekuwa havikitumiki, vikitumika vile ambavyo
Vileta changamoto tuseme.
vina changamoto katika sekta ya habari. Labda nizungumze hivyo, vinaleta changamoto katika sekta ya habari, lakini matumaini makubwa yapo.
Naam. Asante sana. Lakini pia vyombo vya habari vimekuwa vikilaumiwa, mbali na kuwa na uhuru, vimekuwa vikilaumiwa kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo wanayafanya kabisa, kwanza yapo kinyume na tamaduni zetu, lakini pia wanavunja zile sheria makusudi. Wewe ni afisa programu Baraza la Habari, bila shaka unaangazia namna ambavyo zile tuseme maudhui ya vyombo vya habari vinavyokwenda.
Ndio, ndio.
Tathmini yako kwa ujumla namna ambavyo vyombo vya habari vinafanya kwa upande wa maudhui ikoje?
Well, nachoweza kusema ni kwamba hakuna excuse katika kusimamia misingi ya uandishi wa habari, wanaita standards, lakini katika kusimamia miiko, ethics za uandishi wa habari. Yaani chombo cha habari kwa namna yoyote ile hautakiwi kufanya kazi katika kuvunja tamaduni za nchi, katika kuvunja amani na usalama wa nchi. Yani there is no way ukasema kwamba kwa sababu mimi ni chombo cha habari basi ninao uhuru hata wa kuweza kuvuka mipaka hii, tamaduni yangu, uhuru wa haki ya wananchi katika masuala ya privacy ama hizo masuala ya ulinzi na usalama wa nchi.
Naam.
Yani there is no hiyo excuse hamna. Na ndio maana tunasema kwamba sheria zikaja zikawekwa kwa sababu kuna trend ilianza kuonekana wakati pengine kwamba baadhi ya vyombo vya habari, hasa hivi vyombo vya habari pendwa naweza nikavisema, ndio ambavyo vimeleta changamoto kubwa sana katika tasnia ya habari. Kwa kipindi kirefu, ama naweza nikasema tathmini ambayo mimi naweza nikaisema ni kwamba vyombo vya habari, mainstream media, nikizungumzia kama televisions, magazeti ama redio, wao katika kuvunja hayo ambayo umeyasema, sio kwa kiasi kikubwa, naweza nikasema ni asilimia chache mno. Kwa kiasi kikubwa changamoto zimekuwa zikionekana kwenye hivi vyombo vya habari pendwa, na ndio maana maudhui ya mtandao yalitolewa yakiwa makali mno, kwa sababu viashiria vya kwamba vyombo hivi pendwa vinaweza vikaleta madhara fulani kwenye nchi, walifikiria kwamba vinaweza vikaleta, na ndio maana wakaleta hizo sheria.
Pendwa.
Lakini sasa tumekuwa tukiona wakati mwingine sheria hizi zikifanya kazi kwa sio niseme kwa kuchagua ama sio niseme, kwa sababu unakuta wakati mwingine unaona chombo fulani kinafanya, lakini sheria inaonekana kama vile labda haijamuona, lakini kuna kingine kinafanya kinawajibishwa.
Kama imefumba macho hivi, kinawajibishwa.
Kwa hiyo nachoweza tu kusema ni kwamba hakuna excuse katika kuvunja miiko ya uandishi wa habari, ethics. Hakuna excuse katika kuviolate standards za taaluma, lakini pia hakuna excuse katika kuvunja miiko ya nchi, tamaduni wetu, ulinzi na usalama.
Tamaduni.
Yani there is no excuse. Kama wanafanya hivyo, basi na ndio maana sheria zinakuwa zinachukua mkono wake.
Na sasa ninyi kama Baraza la Habari, nafasi yenu ni ipi kuhakikisha kwamba vyombo hivi vya habari ambavyo moja kwa moja vinawalenga Watanzania au tuseme vinafanya kazi kwa kuwasaidia Watanzania kupata habari, nafasi yenu ni ipi kuhakikisha kwamba maudhui ambayo yanapelekwa na hivi vyombo vya habari yanakuwa yanakidhi mahitaji ya kijamii?
Kazi kubwa ambayo sisi kama baraza tunaifanya ni kusimamia maadili. Kwa hiyo tunaposimamia maadili, kuna vitu vingi sana ambavyo tunavifanya kuhakikisha kwamba wananchi ama vyombo vya habari vinasimamia yale maadili ya taaluma yao, lakini maadili ya nchi yaliyowekwa na nchi. Kwa hiyo kwa sababu tunaofanya nao kazi ni waandishi wa habari, kwa kuna mafunzo ya mara kwa mara ambayo sisi tunayafanya ya kukumbushana, kwa sababu pia tunaamini waandishi wa habari wapya wanazalishwa kila siku. Kwa hiyo mafunzo hayo ya masuala ya maadili yanakuwa yakitolewa. Mafunzo kuhusiana na sheria kwa sababu za kihabari huwa yanatolewa. Lakini pia sisi baraza tuna kitengo cha kupokea malalamiko kutoka kwa jamii. Kitengo hichi mwananchi wa kawaida ama kiongozi wa serikali, wa kampuni, wa taasisi binafsi ama ya umma, anapoona kwamba ameumizwa na taarifa fulani iliyotolewa kwenye chombo cha habari, analeta malalamiko yake katika ofisi za baraza, ambapo baraza kuna taratibu ambazo tunazifanya katika kushughulikia malalamiko hayo.
Naam.
Na ikionekana kama imezidi, na ndio maana unakuta mamlaka za kiserikali zinakuwa zinachukua hatua. Lakini sisi kama baraza tumekuwa tukifanya shughuli za uhamasishaji, naweza nikatumia hilo neno advocacy, mbalimbali katika kuelimisha, katika kukumbusha, Kwa kupitia vitu mbalimbali ikiwemo mafunzo, ikiwemo vipindi kama hichi ambacho nafanya hapa, ikiwemo brochures ama ikiwemo taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitoa, ikiwemo maonyo.
Naam.
Tunavyoona kwamba chombo cha habari mwenendo wake umekuwa sio wa kuridhisha kwa muda mrefu, ama tukiona hiyo trend inajitokeza, basi sisi kama baraza huwa tunachukua interventions ya kumuonya kwamba bwana, sisi tumekiona hiki, kwa sababu katika shughuli ambazo sisi tunazifanya kama baraza ni ufuatiliaji wa vyombo vya habari, ufuatiliaji wa mwenendo wa vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaona ikifika asubuhi kuna afisa specific ambaye yeye kazi yake ni kuangalia nini kimetokea kwenye vyombo vya habari, ni kipi kimevunjwa katika vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba ni tamaduni ama vyombo vya habari vimebehave vipi, miiko imezingatiwa ama wamefanyaje katika vyombo vya habari, how did the vyombo vya habari vimeperform.
Ile miiko kama imezingatiwa ndio.
Kwa hiyo baraza linavyoona kwamba kuna trend ambayo inaonyesha kabisa kwamba chombo fulani hakiendi sawia, tunakuwa tunapeleka maonyo, tunawaita kwa ajili ya kujadiliana nao, kwa sababu tunaamini kama wasipojirekebisha basi sheria hizi ambazo zipo zitatumika against them, na mwisho wa siku ndo unakuta vyombo vya habari vinafungiwa.
Naam. Na sasa vipi, mna meno ya kuweza kuviwajibisha vyombo vya habari au sheria inayoelekeza nini mbali na kuvionya? Kwa sababu tunaona kama unaweza ukaonya lakini usiwe na mamlaka ya kuwajibisha, pengine maonyo yako yanaweza yasichukuliwe kwa uzito. Sheria inawaruhusu kuweza kuviwajibisha vyombo vya habari kwa faini au kuvifungia na nini? Wajibu huo ni wa nani?
Wajibu huo naweza nikajibu very straight, wajibu huo ni wa serikali moja kwa moja. Sisi kama baraza, lengo letu ni katika tunaita si ndo tuite wanasema si ndo foreground ama si ni nini, yani kuhakikisha kwamba hali ya hewa ni nzuri.
Naam.
Katika jitihada mbalimbali tunazozifanya ni kuhakikisha kwamba hali ya hewa ni nzuri. Inapotokea kwamba chombo cha habari kimekengeuka, basi serikali inachukua mkondo wake. Sisi hatuna
Ninyi mnaweza mkachukua mkapeleka kwa serikali kwamba
No, sisi hatupeleki. Tunachofanya, tuna mwisho ambao huwa tunafikia kwamba bwana, tumekupa onyo A, tumekupa onyo B, basi hapa ndo mwisho wetu. Serikali itaona, kwa sababu unajua hata serikali kwa kupitia sheria ambazo zipo na wao wanafanya follow up, kwa sababu hawakurupuki tu katika kutoa adhabu kwenye chombo fulani.
Naam.
Wanafanya monitoring, wanaona namna ambavyo vyombo vya habari vina behave, na ndio maana wanakuwa wanatoa hizo adhabu. Na sisi sasa tunafanya the same. Lakini sisi mwisho wetu ni katika kuonya, kwa sababu tunaamini wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo, ndio.
Kwa kama akishindwa kukubali mapokeo yale ambao walikubaliana wao wenyewe kwamba tuwe na chombo ambacho kitatusaidia kujisimamia sisi wenyewe, ambalo ndio lengo kubwa la Baraza la Habari. Chombo cha habari kijisimamie chenyewe, kwamba sisi tumeona umekosea hichi, basi tunakwambia umekosea. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujisimamia. Usipojisimamia basi
Inakuwa hakuna excuse. Basi sasa sana tupate mapumziko mafupi na baadaye tutarejea tena kuweza kuendelea.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wewe ambao unatufuatilia kupitia Mlimani Radio masafa ya FM 106.5. Kipindi hewani ni Kurunzi kama ilivyo ada kila siku za Alhamisi kuanzia majira ya saa 2:30 hadi saa 3:30. Siku ya leo uko nami Damian Mnyikwa, lakini nipo na Saumu Mwalimu, yeye ni afisa program Baraza la Habari Tanzania. Tunaangazia juu ya mwenendo wa vyombo vya habari hapa nchini, sheria zinasema nini, lakini pia na matumaini tulionayo kama ambavyo tulivyoanza kuzungumza mwanzoni kwamba kuna matumaini juu ya uendeshwaji wa vyombo vya habari. Turejee tena Saumu.
Naam.
Tuangazie matukio ya kukamatwa kwa waandishi wa habari. Tumeona wamekuwa wakikamatwa, lakini pia wakati wa kutekeleza majukumu yao, na miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa ni kwamba watu hawa wanakuwa wakitafuta habari ambazo kwa upande wa watawala zinakuwa si njema kwa upande wao, wanajikuta mikononi mwa watawala. Zinatoa tafsiri gani kuhusu sheria ya vyombo vya habari na utekelezaji wake?
Labda nianze kwa kusema tu ni kwamba wanaita press freedom violations. Kiswahili chake fasaha ni Press freedom violation ni kama kuminywa kwa uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo uminywaji wa vyombo vya habari unafanywa kwa njia tofauti tofauti, ikiwemo kukamatwa kwa waandishi wa habari, kunyang'anywa vifaa waandishi wa habari, kupigwa, wengine wanakufa, wengine wanatekwa, wanapotea. Sababu inategemea na utashi wa yule anayofanya. Kuna wakati mwingine anachokiona kwamba yeye ndiyo sababu inayomfanya amfukuze mwandishi wa habari kwenye mkutano wake, haina mantiki, ama tunaweza tukasema watu wa mjini wanasema it doesn't make sense. Sawa, eh? Yani haitoi excuse ya yeye kumfukuza mwandishi wa habari kwenye kupata habari, kwa sababu ama kumnyima mwandishi wa habari taarifa ili aweze kahabarishe umma.
Habari.
Kwa hiyo kisheria ninachoweza nikasema ni kwamba moja ni mapungufu ya uelewa kwa hao wanaofanya vitendo hivyo, sawa, lakini pia hata kwa yule ambaye anafanyiwa. Kwa sababu gani? Haki ya kupata taarifa ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria imeweka mipaka kabisa kwamba taarifa fulani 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 kweli zina haki ya kutotolewa, lakini unakuta sasa wao watendaji wakati mwingine wanakataa kutoa taarifa hata zile ambazo hazipo katika yale maainisho ambayo yamewekwa kwa mujibu wa sheria kwamba hii hairuhusiwi kutolewa, hii hairuhusiwi kutolewa.
Naam. Ya kutotolewa ndio.
Sawa. Na ninavyosema kwamba hata pia yule anayefanyiwa kitendo angekuwa anajua haki yake, sawa, angeweza kujisimamia na kusema kwamba mimi ninayo haki kwa mujibu wa sheria, hauna sheria inanilinda, kwa hiyo ana uwezo wa kujitetea.
Naam. Naam. Lakini wakati mwingine Saum, ni kwamba waandishi wa habari wanakuwa wanafahamu kwamba hapa nina haki ya kupata habari, na ndio wakati mwingine unakuta kwamba anapong'ang'ania ndilo linamkuta lile la kumkuta, kwa sababu endapo atapewa onyo akaondoka yatakwisha, lakini akitumia ile haki yake kwamba mimi nina haki, lazima nipate habari, ndio ya kumkuta anamkuta.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sheria hii inaainisha adhabu ya kuwapatia watendaji kama hawa ambao wanakuwa wakikataa kutoa habari kwa makusudi.
Kwa bahati mbaya sheria hii haijaainisha kipengele cha adhabu kwa yule ambaye anakataa kutoa taarifa.
Habari.
Na adhabu zilizotolewa tu ni matumizi mabaya ya taarifa ambayo umeomba na vitu vinginevyo. Na ndio maana labda pengine kumekuwa na muendelezo wa matukio ya namna hiyo, kwa sababu sheria hazijawawekea na wao kwamba ukisipomnyima habari ama ukifanya hichi, basi na wewe kiongozi kwa mujibu wa sheria unatakiwa upewe adhabu fulani endapo uchunguzi unafanyika na ikagundulika kabisa kwamba ulifanya kosa hilo pasina shaka.
Na ukabainisha kwa makusudi.
Sawa, eh? Kwa hiyo mipaka ipo, lakini wengi wamekuwa wakitumia excuse ya mamlaka walionayo katika kunyima waandishi wa habari taarifa, na hawajui kwamba unaponinyima mimi taarifa, umemnyima mwananchi wako ambaye anategemea chombo changu kupata taarifa.
Naam.
Sawa, eh? Kwa hiyo whether ni kwenye mkutano wa vyombo vya habari, press conference, unapochagua kwamba aje Mlimani, aje fulani fulani na fulani fulani na fulani fulani usije, umewanyima haki watu ambao wanategemea bidhaa yako ama wanategemea huduma yako, lakini wanategemea vyombo hivyo ambavyo wewe umesema wewe huvitaki kwenye mkutano wako kupata taarifa. Kwa sababu Tanzania ina uhuru wa vyombo vya habari ambao umesaidia vyombo vingi kuwa na vyombo vingi vya habari. Kwa hiyo kila Mtanzania anayo haki ya kusikiliza chombo chochote anachokitaka yeye. Huyu anasikiliza radio A, huyu anasikiliza radio Q, huyu anasikiliza radio gani. Kwa hiyo unaponinyima mimi taarifa wa radio S, manake mimi ambaye nategemea radio S kwa ajili ya taarifa sijaweza kusikia kuhusiana na huduma unayoitoa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba tafsiri ambayo inaweza kuletwa kutokana na baadhi ya viongozi kuwaonea, naweza nikasema labda kuwafukuza waandishi wa habari, kuwanyanyasa, ni uelewa tu wa kisheria. Na pia ni sheria hizi labda tunaweza tukasema zimekuwa zikiangalia upande mmoja na ukiacha upande mwingine on loose.
Naam. Nafasi yenu ni ipi kama Baraza la Habari Tanzania ambao Kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkawa na nafasi kubwa ya kuweza kufika kwa serikali kuliko waandishi wa habari binafsi au taasisi binafsi.
Mm. Mm.
Kwa sababu tumeshuhudia mfano mwezi huu, mwanzoni mwa mwezi wa mwishoni mwa mwezi wa pili, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati hivi sasa, Mungu amlaze mahali pema peponi, hayati John Pombe Magufuli, wakati akizindua kituo cha Channel 10, bila shaka aliweza kuwaonya watendaji ambao wanafanya makusudi kuwanyima waandishi wa habari.
Ndiyo. Mm, mm, mm. Amen, amen. Naam. Mm, mm, mm. Waandishi wa habari taarifa, ndio.
Lakini tunaona kwamba mambo haya yamekuwa yakiwa na mwendelezo.
Mm, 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 mm,
Ninyi kama MCT pengine mnaweza mkawa na nafasi ya kwenda serikalini mkasema bwana, 1 2 3, taasisi hii na hii haina uwazi katika utoaji wa habari.
mm. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya kila siku, yani it's our daily routine.
Naam.
Tunashirikiana na asasi nyingine katika kupush ama katika kusukuma gurudumu la maboresho ya sheria hizi. Na tumekuwa tukifanya kazi, tukipeleka maboresho haya kwa serikali inapotaka kutengeneza sheria, inapotaka kuleta kanuni mpya, inaweka open kwamba kuna sheria mpya inataka kutungwa ama kanuni mpya zinataka kuletwa, mlete maoni. Mnapeleka maoni, lakini ndo unakuta sheria imetungwa, yale mapendekezo ambayo nyinyi mlipeleka hamna hata moja lililo ambayo limepitishwa.
Ambayo limepitishwa.
Kwa hiyo wakati mwingine unakaa unajiuliza kwamba ina maana sisi yani we were not thinking right ama ni nini. Yani kila wakati mapendekezo tunayopeleka ni kama vile hayana mantiki ama ni nini. Lakini niweze kusema tu ni kwamba tumekuwa tukishirikiana na serikali. Tumekuwa tukishirikiana na serikali katika kufanya uhamasishaji kwanza wa matumizi ya sheria, wa matumizi ya kisheria, lakini pia katika kuelimisha umma wazielewe hizi sheria pamoja na mapungufu yake, kwa sababu wanasema ujinga wa sheria sio excuse.
Kwa hakika.
Kwa hiyo pamoja na kwamba sheria hizi zinauma kwa kiasi kikubwa, zinang'ata. Kuuma nikimaanisha kung'ata.
Naam.
Kwa hiyo jamii ama waandishi wa habari wanayo haki ya kuzifahamu ili waweze kujilinda nazo. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na serikali, tukikuwa tukishauri serikali kufanya maboresho, na ndio serikali imekuwa responsive, inafanya maboresho, japokuwa wakati mwingine maboresho yanapotoka tunajikuta yamekuwa bora lililopita wakati mwingine. Kwa hiyo serikali inasikia maboresho yanafanyika, pamoja na kwamba wakati mwingine yanakuja sio yale ambayo nyinyi mlitarajia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na serikali, sisi kama baraza, lakini pamoja na asasi nyingine ambazo tunafanya nazo kazi.
Naam, sasa tunaona haki ya kupata habari ni miongoni mwa haki za msingi za binadamu, lakini pia haki hii inaambatana na uhuru wa kujieleza.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm, mm.
Unadhani kitu gani ambacho kifanyike ili kuweza kuboresha uhuru wa vyombo vya habari?
Mhm.
Kama ulivyoanza kwamba kuna matumaini, ikionyesha kwamba kumbe mwanzoni kulikuwa na changamoto.
Mm, mm. Ndiyo.
Kipi kifanyike ili kwamba uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini uweze kuboreshwa?
Kikubwa cha kwanza ni nianze kwa mwananchi, kwa sababu uhuru wa kujieleza unaanzia kwa mwananchi.
Naam.
Kila mwananchi kujisimamia yeye mwenyewe. Tanzania kama nchi tuna mipaka, Tanzania kama nchi tuna utamaduni, Tanzania kama nchi tuna vitu vyetu ambavyo vinatu identify kwamba haya ni maadili mazuri na haya ni mabaya ama yanaenda kinyume na maadili.
Naam.
Kwa hiyo ni kujisimamia wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unachokifanya, je, kipo ndani ya yale maadili yetu kama taifa? Sawa, eh?
Naam.
Kwa sababu hicho sasa ndo kitaenda kwenye utendaji kazi wako wewe kama chombo cha habari. Unajisimamiaje wewe mwenyewe? Unavotoa taarifa yako, je, kama taifa umezingatia maadili ya taaluma yako?
Naam.
Lakini je, umezingatia maadili ya taifa? Sawa, eh? Na hiyo inaenda kwenye vyombo vya habari vile ambavyo ni mainstream, lakini pia kwenye vyombo vya habari vya vyombo pendwa ama naweza kusema vya kimtandao, sawa?
Tuseme vya mtandaoni, ndio.
Na hata mtu mmoja mmoja, kwa sababu mtu ukishakuwa na followers 100,000
Ngine milioni
huwezi kuwa chombo cha habari, lakini unapeleka taarifa kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kitu kibaya utakachokisema wewe kwa kutumia ukurasa wako wa Facebook umewafikia watu wengi sana, na huwezi kujua madhara yatakayojitokeza na taarifa ile ambayo wewe umeshare, sawa.
umeitoa, ndio.
Kwa hiyo kujisimamia wewe mwenyewe kwanza ndio kutasaidia hata sisi basi kuona sheria hizi wakati mwingine haziwi kali kwa hivi ambavyo sisi tunaziona, sawa.
Naam.
Kwa sababu sheria zinakuwa kali wakati mwingine ndio zinatumika sivyo, lakini zinakuwa kali kwa sababu zinaona kuna trend inaelekea inakuwa sio nzuri kwa ustawi wa taifa. Mm.
Naam, sasa lakini pia umezungumzia kuhusiana na masuala ya mtandaoni.
Mm.
Huku naona kuna kasheshe, niite hivyo. Kuna kasheshe kutokana kwamba mtu anaweza kaposti kitu ambacho yeye anajisikia bila kujali ni sahihi au si sahihi.
Ndiyo. Mm. Mm, mm.
Mfano tumeshuhudia katika siku zilizopita uzushaji wa vifo umekuwa ni mwingi katika mitandao ya kijamii, na kama nilivyosema umetaja followers 100,000, lakini mwingine ana followers 1,000,000 ama zaidi.
Zama zaidi.
Vipi sheria ya mtandaoni nayo pia pengine kama MCT mnaweza mkahusika kwa namna moja ama nyingine, au wajibu wa vyombo vya habari vya mtandaoni ni wa nani?
Kuna kanuni za maudhui ya mtandao ambazo zimetolewa na TCRA ambazo hizo zina control ama niweze kusema kwamba zina filter ni maudhui gani basi, zimeweka miiko ya maudhui gani yanaruhusiwa kwenye mitandao. Na hii of course ni kwa nia njema, japokuwa kuna maudhui mengine, yani kuna extremes ambazo zimewekwa kwenye kucontrol hayo maudhui, na unaweza kuona kwamba wakati mwingine labda walikuwa hawataki aina fulani ya maudhui ambayo hata sio kwamba ni kwa ajili ya maadili, lakini yamekuwa controlled.
Naam. Naam.
Lakini ku control content kwenye mtandao ni jambo la heri, naweza nikasema, kwa sababu tukiachia tu ndo unajikuta sasa mtu kujisimamia mwenyewe kashindwa, amevuka mipaka iliyopo mpaka amepitiliza.
Naam.
Sawa, kwa sababu tunasema hamna uhuru ambao hauna responsibility, hauna mipaka.
Hauna mipaka, ndio. Naam.
Uhuru na wajibu. Sawa, kwa hiyo mimi ninawajibika na content iliyopo katika ukurasa wangu. Na TCRA imeweka kabisa hiyo mipaka kwa kupitia hizo kanuni za online content. Na ndio maana unakuta mtu anapojitokeza kwamba amezusha, mtu anapojitokeza kwamba amepost content ambayo inaonekana kabisa hiki ni kinyume na maadili ya nchi, wamekuwa wakichukuliwa hatua.
Naam.
Naam.
Sasa na mtazamaji wa Mlimani TV, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niombe radhi kidogo kutokana na kwamba mawasiliano yetu na wewe moja kwa moja hayako sawa. Basi hatutosoma maoni yako wala kupokea simu yako, basi tutaweza kuhitimisha, lakini hapana shaka kwamba umejifunza yaliyo mengi, lakini kujuza kwamba unaweza ukapata nafasi ya kuchangia katika mitandao yetu ya kijamii ukifuatia Instagram, Facebook, lakini pia mtandao wa YouTube unaweza ukapata mahojiano haya moja kwa moja ukapata la kuchangia, na ikiwa kutakuwa na jambo ambalo linatuhusu kuweza kulichukua, nasi tutalichukua na kuweza kulifanyia kazi. Ni kupitia Mlimani TV, Instagram, Facebook, lakini pia YouTube, bila kusahau Mlimani Radio kupitia Facebook pamoja na Instagram. Tunakwenda kuhitimisha. Wito wako kwa waandishi wa habari, nini ni chombo ambacho kwa kiasi kikubwa mnashirikiana na waandishi wa habari. Wito wako kwa waandishi wa habari kuzingatia sheria hizi ambazo mara nyingi wao ndio walengwa hasa ni upi?
Kujisimamia sisi wenyewe.
Naam.
Kujisimamia sisi wenyewe, lakini pia kuchukua jitihada za kufahamu ama kuchukua jitihada za kujielimisha basi kuhusiana na sheria hizi. Sawa, kwa sababu sheria hizi zimetupa haki, lakini sheria hizi zimetupa mipaka.
Naam.
Kwa hiyo tupate nafasi ya kuzifahamu, sawa, zitaweza kutusaidia utendaji kazi wetu sisi.
Naam.
Kama baraza tunatoa mafunzo ya kuhusiana na hizi sheria. Chombo cha habari husika kinapokuwa kinahitaji kutoa mafunzo kwa waandishi wake, kinaomba baraza la habari liweze kuja kutoa mafunzo. Kwa hiyo tunakuwa tunaleta wataalamu wa sheria ama wataalamu wa kitu ambacho nyinyi mnadhani kitasaidia kuboresha utendaji wa chombo chenu. Lakini kikubwa tunatamani sana vyombo vya habari viweze kujisimamia vyenyewe.
Vyenyewe ndio.
Tuna imani kabisa chombo cha habari kitakavyoweza kujisimamia chenyewe, basi hata hizi sheria tunazozipigania saa hizi ziweze kufanyiwa maboresho, haziwezi kuwa na meno tena.
Naam.
Kwa sababu kama mimi mtoto ni mtiifu naadhibiwa kwa sababu gani? Sawa, kwa hiyo inaanza na mimi.
Naam.
Sawa, ianze na mimi ili yule mtu wa pili asipate nafasi ya kuweza kuniwekea rungu lake. Kwa hiyo tujisimamie.
Sasa mwaka huu ni kuna sheria ambayo inapitisha juu ya kikomo cha elimu kwa waandishi wa habari.
Naam.
Unafikiri kwa upande wako itasaidia kwa kiasi gani kuimarisha upatikanaji wa habari hapa nchini, lakini pia namna ambavyo waandishi wa habari watakwepa kukiuka maadili ya uandishi wa habari?
Kuna pande mbili katika kipengele hiki cha sheria. Kwanza, itaweza kweli kusaidia waandishi wengi kurudi darasani, na ni Desemba 31 ambapo waandishi wote wa habari wale ambao walikuwa hawana zile minimum qualifications za diploma wanatakiwa wawe nazo. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu inawapa waandishi wa habari uwezo wa kuhabarisha umma wakiwa wana elimu, kwa sababu unajua bwana, shule ni shule, sawa, na anayefanya kazi akiwa na elimu ni tofauti na yule ambaye anafanya kazi akiwa hana, kwa sababu tunafundishwa miiko katika shule, tunafundishwa standards katika shule, tunafundishwa kanuni, tunafundishwa vitu vingi katika wakati tunavyoenda shule.
Naam.
Kwa ni tofauti na yule ambaye anafanya kazi pasipo na elimu.
Na elimu ndio.
Lakini kwa upande mwingine tunaona kabisa kuna waandishi wa habari wengi sana watapotea katika tasnia. Kwa sababu gani? Tasnia ya habari nchini ni tasnia ambayo inakuwa. Kwa hiyo vyombo vingi bado havijaweza kusimama vyenyewe kama vyenyewe, kwa maana ya kwamba bado vipato vya waandishi wa habari ni vidogo, sawa, kuweza kujisomesha. Vipato vya taasisi za waandishi wa habari ni vidogo kuweza kusapoti waandishi wa habari wao kuweza kwenda kujiendeleza. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna waandishi habari wengi sana ambao watapotea.
Wanaweza kupotea.
Lakini pia itanyima haki kwa wale wataalamu ambao wana uwezo wa kuandika masuala mtambuka. Kwa maana, kwa mfano, unaweza kukuta daktari ni mtaalamu wa masuala ya magonjwa ya figo. Natolea tu mfano.
Naam.
Yeye ili aweze kuandika katika chombo cha habari, kama hana diploma anakuwaje?
Sheria inamkataza.
Kwa hiyo inambana. Kwa hiyo sasa hapo tunajaribu kuwaza itakuwaje inapotokea mazingira ya kwamba wale wataalamu katika nyanja tofauti tofauti wanawezaje kucontribute, wanawezaje kuleta maandiko yao katika vyombo vya habari ikiwa hawana qualifications. Kwa hiyo tunaweza tukakosa content nyingi sana za kuelimisha jamii kwa kigezo cha elimu. Lakini pia tutawakosa waandishi wa habari wengi sana ambao hawakuwa na uwezo wa kujiendeleza. Lakini pia kuna wale waandishi wa habari ambao wako katika age ya kustaafu. Sawa, mtu anajaribu kuwaza hivi, mimi nina miaka miwili
Naam. Naweza kustaafu.
na staafu naenda, yani alafu natakiwa nikasome, nikafanyaje, alafu ukiangalia kipato chenyewe bado kidogo.
Nikasome tena.
Kwa hiyo kuna mjadala, yani kuna pros na cons. Tunatambua kwamba elimu ni kitu kizuri sana, lakini tunaona kabisa namna ambavyo madhara makubwa yatajitokeza katika sekta ya habari.
Naam. Wewe unafanya kazi katika kitengo cha program.
Ndiyo.
Bila shaka unafuatilia kwa ukaribu.
Mm. Mm.
Je, kuna uhusiano mkubwa kati ya elimu na vile vitu ambavyo waandishi wa habari wanavipeleka, kama ambavyo umebainisha kwamba huenda tukawapoteza walio wengi ambao wamekuwa wakifanya kazi.
Mm. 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 Mhm.
Kuna madhara makubwa ya mtu kufanya kazi bila kuwa na elimu ya wanahabari?
Ukiacha elimu ya wanahabari, kuna ile waandishi wa habari ambao wamejitokeza saizi hasa katika hizi TV pendwa mtandao, hawana elimu kabisa. Kwa hiyo kuna hilo kundi moja.
Naam.
Sawa. Lakini kuna watu hawana elimu ya habari, lakini wanaweza kuandika, sawa, wanaweza kushiriki katika vipindi vya televisions, wanaweza kutangaza na kadhalika.
Naam.
Elimu ya habari inamsaidia mtu ambaye anafanya kazi ya kihabari kufahamu ile misingi, ile miiko ama zile procedure za kihabari zinatakiwaje.
Niko.
Kwa hiyo pengine naweza nikapendekeza kwamba serikali ama taasisi zitengeneze miongozo kwa vyombo vya habari ambayo itawalinda kwanza wale wanataaluma tofauti tofauti ambao wana uwezo wa kuendelea kuandika ama kushiriki katika kuinform, kuhabarisha umma.
Kushiriki katika.
Kwa sababu kama hakuna miongozo ya namna hiyo, leo hii unakuta mwanasaikolojia hana, sio mwandishi wa habari, sawa, lakini ana materials ambazo anaweza kushare kwa public kwa kupitia vyombo vya habari na wakafaidika.
Naam. Na wakafaidika ndio.
Sasa mtu kama huyu ambaye hana elimu ya habari lakini mwanasaikolojia, unavomwekea kigezo cha diploma, kwa hiyo unamsaidiaje?
Diploma.
Kwa hiyo asome saikolojia, akasome uandishi wa habari. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi atatakiwa akasome uandishi wa habari ili aweze kushiriki katika kwa hiyo tunaiona hiyo changamoto.
Umezungumza muda wetu umekimbia, lakini kuna jambo la msingi ambalo nimeliibua. Umesema kwamba kuna kundi kubwa la waandishi wa habari wanaweza wakapotea.
Ndio. Naam.
MCT, wajibu wenu ni upi kuwasaidia ili kwamba waendelee kubaki katika uandishi wa habari?
Wajibu ambao sisi tunafanya ni katika kuangalia namna gani waandishi hawa wataendelea kuwepo, waandishi hawa watasaidiwa waendelee kuwepo wakati wakitafuta huo muda wa kujiendeleza, kwa sababu tunatambua kabisa kuna redio ziko mikoani huko zimeanzishwa na zinategemewa mno na jamii husika za hivyo vijiji ama vitongoji huko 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 pembezoni, sawa.
Na kujiendeleza. Naam. Naam.
Unakuta mapato yake ni madogo mno, sawa, kuweza kumudu kumpeleka mwandishi wake Akasome.
Naam.
Wengi unakuta wana certificate, lakini that is not a minimum requirement. Sawa. Kwa hiyo sasa unakuta hawezi kujiendeleza. Kwa hiyo moja, tunaomba sheria hii ibadilishwe. Sawa, itafutwe namna ya kuweka flexibility ya waandishi wa habari kwa kwamba ni kitu cha
Cha.
endelevu. Yani unajua unavyoweka kwamba mwisho, manake kwa wale waandishi wote ambao hawatakuwa na qualification watoke kwanza, watafute namna ya kujipanga ndio warudi. Sawa. Kwa hiyo either watafute namna ya kuweza kulegeza sharti hilo, kuruhusu hao ambao wapo waendelee kuwepo. Lakini pia ndio hivyo kuweka miongozo ya kusaidia wale ambao wana taaluma, sawa, za uandishi, za kuzungumza, za kushare information kwenye vyombo vya habari waendelee kushare na kubaki. Sisi kama baraza siwezi kusema kwamba tuna uwezo wa kulipia hilo kundi lote la waandishi wa habari ya ada.
Mafunzo ya uandishi wa habari ni ngumu.
Yani ni ngumu kwa sababu yani siwezi kusema haiwezekani, lakini ni ngumu kwa sababu kundi ni kubwa na taasisi kama Baraza la Habari ni ndogo.
Tuseme haiwezekani. Sasa neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa na wale ambao wanakufuatilia kupitia 106.5 Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni lipi tunapohitimisha?
Kwanza nianze na kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa matumaini aliyotugaia katika sekta ya habari. Lakini pia kwa mimi kama mwandishi wa habari, lakini mimi kama mwananchi wa kawaida, sawa, ninaona kuna nuru. Kuna namna, kuna hali fulani hivi imejitokeza hata kwenye makundi yetu ya WhatsApp, jamii tu hivi ya kawaida tunavyokaa vijiweni, kuna utofauti. Kwa hiyo tunamshukuru kwa matumaini hayo aliyotugaia. Lakini pili, niendelee kusisitiza ya kwamba vyombo vya habari katika kujisimamia, tujisimamie mwenyewe, kila kitu kinaanza na mimi. Sawa, mimi siwezi, mwanafunzi mtiifu hawezi kupigwa na mwalimu. Sawa. Kwa hiyo hivyo, lakini mwisho kabisa tunaendelea kuhamasisha maboresho ama mabadiliko ya sheria hizi ambazo vipengele vile vigumu ama vipengele vyenye mkwamo vimekuwa vikitumika katika kusuppress uhuru wa vyombo vya habari. Tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie, Mheshimiwa Waziri wa Habari atusaidie katika maboresho ya vifungu hivi vya sheria. Vimekuwa vikiweka vyombo vya habari vingi vinakufa, vinafungiwa wakati mwingine pasipo sababu maalum, kwa sababu unakuta wakati mwingine tafsiri ya habari inategemea na utashi wa mtu.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo ukinifungia mimi kwa kichwa cha habari hichi, lakini huyu ulivyoelewa ni tofauti, huyu alivyoelewa ni tofauti, na wewe ambaye umenifungia umeelewa tofauti.
Ni tofauti ndio.
Kwa hiyo kwa sababu kifungu kipo cha kunifungia, basi nafungiwa kwa sababu wewe ndio umetumia utashi wako kunifungia. Kwa hiyo tunatamani sana maboresho ya katika sheria yatokee.
Ni sawa sawa sana. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hatuna la ziada ndani ya Kurunzi kwa siku ya leo. Niseme asante kwako Saum Mwalimu kwa kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo.
Nashukuru sana.
Karibu tena siku nyingine.
Asante sana. Nashukuru sana.
Naam.
Asante sana. Nimefurahi kushiriki. Nashukuru.
Asante sana. Basi hatuna la ziada. Mimi ni Damian Mnyikwa, tulikuwa wote kuanzia saa 2:30 hadi hivi sasa. Asante kwa kuwa ambao umetufuatilia kupitia 106.5 Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kwa kuwa ambaye umetufuatilia mbashara kabisa kupitia Mlimani TV. Tukutakie usiku mwema, lakini pia ndoto njema.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.